Kama utakuwa mfuatiliaji mzuri wa mpira wa miguu Tanzania, basi huwezi kuacha kuwafahamu mashabiki hawa wa soka nchi Tanzania. Mke na mume, mke ni Simba, mume ni Yanga Afrika. Tayari leo kuelekea mchezo kati ya Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Mtibwa Sugar, tayari mkisha kuwasili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, tayari kwenda kushuhudia mbungi litakayokwenda kupigwa katika uwanja. Mimi nianze na mume ambaye yeye ndio mwenye timu yake hii leo inacheza, wakati mke yeye timu yake inacheza kesho, lakini amekuja kuangalia burudani leo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Bana kaka, vipi?
Safi tu.
Shwari. Bana, mapema tu leo tayari burudani unakwenda kushuhudia timu yako.
Shwari mambo.
Matumaini kwanza yako vipi dhidi ya Mtibwa?
Matumaini kwa Mtibwa tunaanza tulipoishia. Sisi leo matumaini yako mengi sana ya ushindi.
Kwa namna ambavyo mmekiona kikosi chenu, lakini pia na kikosi cha Mtibwa msimu huu kidogo kama kimebadilika hivi, na watu kama wamekuwa na wasiwasi kwamba leo mechi itakuwa ngumu tofauti na mechi hata zile za msimu uliopita.
Mtibwa wamebadilika. Wamebadilika, wako wamesajili vizuri, wana wachezaji wazuri na tangu waanze ligi hawajafungwa hata mechi moja. Kwa hiyo wako vizuri na wanajua kabisa kwamba tunakwenda kucheza na Yanga Africa, ambao Yanga ni timu unbeaten, mchezo 41 haijawahi kufungwa. Kwa hiyo wanajua kabisa wanaenda kucheza na timu ambayo ya ushindani. Kwa hiyo wao watakuja pia kiushindani, lakini sisi tumejiandaa jinsi wanavyokuja wao. Kwa hiyo leo kocha wetu Nabi huwa namuamini sana katika kubadilisha mifumo. Naamini ushindi upo asilimia nyingi tu.
Timu yenu msimu huu imekuwa na kuruhusu sana magoli, na Mtibwa Sugar ukijaribu kuangalia kwa takwimu zao kwenye mechi tatu ambazo wamecheza, imekuwa ni miongoni mwa timu ambayo inafunga sana magoli. Haiwapi hofu mnapokwenda kukutana nao hii leo?
Hilo lilikuwa ni tatizo, lakini kwamba kocha Nabi ameshaangalia na ashajua kabisa kwamba kuna sehemu tunaruhusu magoli. Lakini japo tunaruhusu magoli huwa tunaweza tukafungwa, tukasawazisha, tukafunga mtu. Kwa hiyo nadhani Nabi ameshakaa chini na kikosi na ameshajua wapi kwenye upungufu na atarekebisha hayo mapungufu.
Nadhani leo halitokwenda kutokea hilo.
Hilo yaani leo kama ushindi wetu ni wa bila, yani kama 1 bila, 2 bila, 3 bila. Hatutoruhusu goli hata moja.
Ushindi upo au lolote inaweza kutokea?
Ushindi upo.
Bwana, ngoja nihamie kwa mke bwana. Dada, mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Uachage jezi yako ya mnyama.
Ah, siwezi kuiacha. Ndo damu.
Unajivunia kiasi gani?
Naipenda sana Simba.
Leo umekuja kuangalia wananchi. Timu yako inacheza kesho, leo inacheza timu ya mume wako. Unapotoka nyumbani na mume, yani akili gani ambayo huwa unakuwa nayo ya kwanza kabisa unapokwenda kucheza? Leo anacheza Yanga, ni mawazo gani? Kwa sababu mwenzako anasema mimi kwangu nachowaza ushindi, wewe unamwazia nini?
Matokeo mabaya.
Yani unamwombea mabaya. Sasa kuombea mabaya maana yake si nyumbani pia mambo atakuwa yakaliki.
Amna, nyumbani nyumbani, mpilani mpilani. Kila mtu anamwombea mwenzake dua baya. Hamna hata siku moja alioniombea dua zuri, labda mechi za kimataifa ndo tunakuwa pamoja.
Kwa hiyo na yeye kesho anajua tu kwamba Tanzania Prison pale wacheze pila gwaride. Sasa unatarajia nini ndani huko? Mtibwa dhidi ya Yanga Afrika.
Mi leo nategemea tu kuona mpira mzuri, wote wamejipanga kama hivyo unavyosema. Mtibwa yuko vizuri, kasajili vizuri, na Yanga ndo kama kawaida hajafungwa. Kwa hiyo yani hizi timu zote naweza kusema kwamba kila timu inatamani kumfunga Yanga ili ionekane ndo timu ambayo imeweza kuifunga, imevunja rekodi kumfunga Yanga.
Umevunja rekodi.
Kwa hiyo Mtibwa ana uwezo wa kumfunga leo Yanga. Kwa mimi naweza ikawa hivyo. Tuone baadaye sisi itakuwaje, dakika 90 zikishaisha tutajua.
Unatamani iwe hivyo?
Kwangu mimi natamani yeye, kwani asifungwe? Mimi natamani afungwe.
Ye nani bana? Wewe kesho unacheza dhidi ya Tanzania Prison. Wamekuwa timu moja ambayo inawasumbuaga sana wale wa jela jela. Vipi matumaini yako kesho?
Hiyo inajulikana sana. Wanatusumbua sana Prison. Ila kwa kesho hawatatusumbua sana. Yaani mimi naamini tu kipindi cha kwanza tutaongoza kwa goli moja. Mpaka kipindi cha pili tunafunga goli la pili.
Kesho hiyo.
Kesho hiyo.
Na nimeona Joshua Onyango amerejea, amesafiri na timu.
Kweli, yani hiyo ndo nimeipenda kiukweli, yani nimefurahi kumuona babu kaja. Maana tulikuwa tumesha hajatutania tena kwa muda mrefu kutuambia nyinyi mna mababu sijui nini. Kwa hiyo ni alivyorudi sasa hivi kidogo tutaanza kutaniwa babu babu, si unajua babu anavyojua kulea wajukuu.
Kabisa.
Kwa hiyo kwangu mimi nimefurahi Onyango kurudi.
Tuma salamu kwa mashabiki wenzako wa Mtibwa Sugar hii leo.
Nawapenda Mtibwa.
Bana, anasema anapenda sana Mtibwa. Wakati wao kesho wanacheza. Bila shaka kama ambavyo yeye anakuombea vibaya na wewe unamuombea vibaya. Unadhani itakuwa mechi ya namna gani kesho dhidi ya Tanzania Prison kwao?
Kisha naomba afungwe goli zaidi ya 2. Kuna Asukile kule. Kwa hiyo Asukile ni mchezaji mzuri sana, anaweza akawafunga huyo. Na mimi kesho naomba wafungwe, watafungwa tu inshallah.
Bana, leo ngapi hapo?
Hapo kutabiri nilisiwezi kutabiri, ila kwambia kwamba kuanzia 1 2 bila, lakini hatufungwi hata goli hili.
Leo clean sheet ipo. Bana, shukrani sana, kila laheri.
Asante.